Wekundu wa Msimbazi Simba kumjumuisha kikosini, kumtambulisha nyota mpya Ismail Toure ni miongoni mwa wachezaji wa aina gani? Uchambuzi wake nikasema si haba kumtafuta Hamis Kabwe. Ismail Toure naenda kuongeza nini katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Lakini kabla ya kumtambulisha Toure, walishamtambulisha Nickson Kibabage katika kikosi hiko cha Simba. Lakini taarifa zinaeleza kuhusiana na Clatous Chota Chama alamba mwaka mmoja tena Simba. Chama rejea Simba. Je, hizi sajili za Simba zinataka kurejesha nini? Zinataka kuheshimisha nini katika kikosi cha Simba? Karibu sana, naitwa Adrian Singano, mchambuzi mdadisi wa soka.
Naam. Vipi Singano?
Vizuri?
Nipo vizuri alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nipo safi bin salama bin sawia.
Na maisha yanasonga.
Maisha yanasonga kaka, sio tunaishi zetu vizuri tu.
Bila shida yoyote.
Hasa na shida gani? Na shida gani? Subiria kufa tu.
Sawa, tuanze na hili. Muda mchache uliopita klabu ya Simba imemtambulisha Ismail Toure katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Pengine watu wanahitaji kufahamu zaidi Ismail Toure alichezea vilabu gani, historia yake, ni mchezaji wa aina gani, lakini pia anacheza nafasi gani, anaenda kuongeza nini katika kikosi cha Simba?
Ismail Toure kwanza ni wa Ivory Coast na vilabu alivyochezea ni Entente Sportive, Ifad, ASEC Mimosas, sijui vizuri eh? Marumo Gallants, Stellenbosch, Banias, umeona eh? Na sasa Simba Sports Club, ila bado hajacheza. Hivyo ndio vilabu ambavyo amepita Ismail Toure. Umeona, mmoja kati ya wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa sana, lakini alishacheza timu ya taifa ya Ivory Coast, japo sio ile Ivory Coast ya wakubwa, si unajua zile ile ambayo inawakutanisha wale magiant wenyewe. Yeah, of course, ila alicheza hususan kwenye haya mashindano ya Chani, umeona, alicheza wakati yuko na ASEC Mimosas. Umeona, lakini pia watu kama wanakumbuka Yanga iliyomtoa Marumo Gallants. Naikumbuka eh?
Of course, naikumbuka vizuri.
Ismail Toure alikuwa ni moja kati ya mabeki ambao waliunda kikosi cha Marumo Gallants. Huyu ni commanding defender. Ni aina ya mabeki ambao wana uwezo mkubwa sana wa kiufundi. Umeona eh? Ni aina ya mabeki ambao wanafika sana kwenye matukio na amekuwa na commitment ya hali ya juu. Unajua kuna wale mabeki ambao muda wote wanahamasisha timu kutokufanya makosa makosa. Ndio aina ya mabeki kama Ismail Toure, yani wale wafia timu kama alivyokuwa tuseme Sergio Pascal Wawa. Umeona ndio unakuja kupata hayo material ya Ismail Toure. Yani tuseme Simba Sports Club wamepata nafikiri mtu sahihi wa kumfananisha na Pascal Wawa, Sergio Wawa, sio vizuri. Ni kiongozi. Ni mtu ambaye hana masiara kabisa yani. Anafika sana kwenye matukio, passing yake ni nzuri, umeona, na ni moja kati ya watu ambao wana uwezo wa kutengeneza pia combo. Sasa ni kazi ya mwalimu Steve Barker kwa sababu kaishamtumia. Alikuwa anacheza na Moloisane, Thabo Moloisane, pacha yake kwenye kikosi cha Stellenbosch. Sasa mwalimu atachagua ni Wilson Nangu na Ismail Toure ama Ismail Toure na Rushine De Reuck. Mwalimu atachagua kwa sababu Ismail Toure ni aina ya mabeki ambao wakifika kwenye klabu husika huwa hawataki kukaa benchi.
Kazi ni kwake Steve Barker.
Yeah, of course, kwa uwezo wake na hata vilabu vyote alivyopita. Banias ambaye ametoka, sio kwamba eti ametoka alikuwa anapigwa benchi, mechi 7 zote kaanza dakika 90. Sio vizuri. Sasa sometimes unajua kila mtu anaweza akaondoka kulingana na sababu zake. Umeona? Kwa taarifa nilizozipata mimi ni kwamba mazingira pia, umeona Ya imekuwa sababu ya yeye kufanya nini, kuondoka Banias FC.
Imekuwa sababu.
Ameamua kuja Tanzania kwa sababu alishafanya kazi na mwalimu Steve Barker na anaamini Simba ni sehemu sahihi zaidi kwake. Kwa hiyo Simba wamepata mtu kiukweli, mmoja kati ya mabeki wazuri sana sana sana. Na Simba walikuwa wanahitaji uwe beki wa kati kwa sababu ukiangalia bwana mdogo Abdulrazak Hamza hategemewi kurudi leo wala kesho. Bado ukiangalia Rushine De Reuck Hana huyo mtu ambaye anaweza akasaidiana naye. Leo hii Simba wanamkosa Rushine De Reuck, mchezaji ambaye anatakiwa aje akamreplace ni Vedastus Masinde ambaye umri wake ni mdogo, hana uzoefu wa kutosha. Lakini ukiwa na mtu kama Ismail Toure ndo anakuja kumreplace Rushine De Reuck, umeona, angalau unaweza kusema hapa kidogo kuna kahueni kwa sababu ya uzoefu aliokuwa nao. Ni moja kati ya mabeki ambao wana uzoefu mkubwa sana. Kwa kifupi profile yake ndivyo ambavyo ilivyokaa hivyo, na niseme tu Simba wamepata beki mzuri sana. Sasa mimi na kauli yangu moja, kufaulu ama kufeli inategemeana na mipango ya Mwenyezi Mungu. Umeona vizuri eh? Ila kwa maana ya ubora unasema huyu ni beki bora mzuri na ana uwezo wa kuisaidia Simba. Simba amepata beki mzuri. Honestly speaking.
Mchambuzi Hamis Kabwe, tumemzungumzia Ismail Toure kwa namna ambayo kuongezeka kikosini. Nickson Kibabage ameonekana kuwa na furaha kubwa sana kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Hii imekaaje mchezaji yeye kama binafsi?
Kwa hiyo kuna ubaya mchezaji kuwa na furaha kujiunga na timu nyingine? Mimi sioni kama kuna shida yoyote. Furaha yake ni kwamba imekuja second chance. Second chance kwa maana kwamba amecheza Yanga, akarudi Singida, akawa ameshuka. Imepatikana chance ya kwenda Simba Sports Club. Hata kama ni wewe, ikija second chance ya kwenda kutumikia vilabu viwili vikubwa kwenye nchi husika. Yaani kaka, unapata nafasi ya kucheza Madrid, unapata nafasi ya kucheza Barcelona.
Of course.
Au unacheza Manchester, unaenda kucheza Liverpool. Alafu unaenda kucheza Arsenal. Unaionaje hiyo?
Imekaa unyama sana.
Kaa unyama sana eh? Ndicho ambacho anakutana nacho Nickson Kibabage. Kwa hiyo obviously lazima afurahi kwa sababu ile ni second chance kwenye maisha yake. Kwa hiyo lakini pia ni deni kwa sababu itahitajika yeye aperform kwa kiwango kikubwa ili aweze kutoa kile ambacho watu wengi inawezekana wakawa hawana imani nacho. Ila kwa mimi nikimwangalia kiukweli Nickson Kibabage naona kama Simba wamepata mtu sahihi kabisa. Tena ataenda kutengeneza ushindani na bwana mdogo Anthony Mligo.
Anthony.
Yaani ile namba itakuwa na ushindani sana. Kwa hiyo Anthony Mligo akae akijua kabisa akiteleza kidogo Nickson Kibabage anapita na ile nafasi. Na Anthony na Nickson Kibabage akiteleza kidogo Anthony Mligo anapita na ile nafasi.
Nixon.
Lakini pili itawafanya hata wao wapumzike. Yani sio kila mechi anacheza Anthony Mligo tu, sio kila mechi anacheza sijui Nickson Kibabage.
Sahihi.
Kuna eneo lazima apate muda wa kufanya nini? Wa kupumzika.
Pumzika.
Kwa hiyo ni utawala mpya. Baada ya utawala wa Mohamed Hussein Tshabalala, tunategemea tuone utawala either wa Nickson Kibabage ama wa ndio bwana mdogo Anthony Mligo. Ile namba walipita watu wengi sana, kina Amir Maftah, kina Juma Jabu, sijui vizuri walipita kwenye hiyo namba wakatengeneza utawala wao.
Sahihi.
Kwa hiyo ni nafasi yao sasa wachezaji wawili kuonyesha kwamba okay, sisi ni warithi sahihi wa mtu kama Mohamed Hussein Tshabalala. Na kwa sababu Nickson Kibabage ni mzuri hasa kwenye kuoverlap, anashambulia vizuri sana, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kutoa assist. Mimi naamini anaongezea kitu kizuri sana Simba Sports Club. Anaongezea kitu kizuri mno. Inawezekana huko nyuma Yesu alikuwa anafanya makosa, lakini sidhani kama hivi sasa bado hajabadilika, sidhani.
Na utofauti wa Anthony pamoja na utofauti wa Mligo pamoja na Kibabage kwa kwasa unaona nini?
Siamini. Utofauti wao mkubwa ni kwamba mmoja ni mzuri sana kwenye kushambulia, mwingine ni mzuri sana kwenye kuzuia. Anthony Mligo ni mzuri sana kwenye kuzuia. Kama umeona commitment yake ni kubwa sana kwenye kuzuia. Lakini when it comes kwenye kupandisha mashambulizi, bado. Ila kwa sababu ni bwana mdogo ana room ya kujifunza, kuna eneo anaweza kabadilika. Lakini kwa Nickson Kibabage ni mzuri sana kwenye kupandisha mashambulizi. Ma fullback wa kisasa ni aina ya mtu kama Shomari Kapombe. Unamwona Shomari Kapombe juzi?
Umeona?
Ulimuona vizuri eh? Yeye alitoa assist eh? Ndivyo inavyopaswa kuwa. Kwa hiyo fullback lazima uhusike kwenye eneo la ushambulizi. Kwa hiyo Nickson Kibabage anafanya hiyo kazi kwa usahihi zaidi. Kwa maana ya kumprofile mchezaji, mimi nafikiri Simba amemprofile vizuri sana Nickson Kibabage na amemprofile vizuri sana Anthony Mligo. Kila mmoja atadumisha sasa uwezo zaidi kwenye yale mapungufu aliyokuwa nayo. Huo ndio uhalisia. Mmoja kwenye kuzuia sio kivile, mwingine kwenye kushambulia sio kivile. Japo Nickson Kibabage ana hizo moments pia nzuri za kuzuia. Na nafikiri anaweza akaenda pale akachukua nafasi moja kwa moja kuwa fullback wa kushoto.
Wa Simba Sports Club. So wa kujiangalia zaidi ni Anthony Mligo.
Sawa, taarifa pia zinaeleza kuhusiana na Clatous Chota Chama kurudi kikosini ama kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hii kwako imekaaje? Lakini pia taarifa zinaeleza Jean Charles Ahoua hatakuwa sehemu ya kikosi, Steve Desse Mukwala hatakuwa sehemu ya kikosi. In general, usajili wa Clatous Chota Chama.
Kama umeshindwa kupata replacement yake, huna budi ya kumrudisha. Ndicho ambacho walichokifanya uongozi wa Simba. Lakini big time ni ile imewa disappoint sana mashabiki wa Simba.
Of course.
Sio vizuri, eh? Yaani uongozi kweli umekosa kabisa mtu wa kufanya nini, wa kuja kumreplace Chama kweli, sio vizuri? Hiyo lazima mashabiki wa Simba wajiulize na waumie kwelikweli, kwa sababu Chama aliondoka kama mfalme Simba Sports Club, akaenda kwa watani zao Young Africans, akuonyesha ile sana kiwango kikubwa. Umeona, karudi Singida ameonyesha kiwango kizuri, anarudi tena wapi? Simba.
Simba.
Sio mbaya kurudi kwa mchezaji kwenye klabu, sio mbaya, mimi sikatai, lakini Simba ameshindwa kweli kupata mchezaji zaidi ya Chama au kama Chama tena mwenye umri mdogo. Kwa hiyo unagundua kabisa kwamba kwenye scouting viongozi walifeli kwenye eneo hilo. Kwa hiyo mimi nafikiri kama wameshindwa kupata replacement yake na kuna nafasi ya kumsajili Chama, acha wamsajili, si kwa sababu ni mwaka mmoja. Bila vizuri, lakini wanapaswa kutuambia ni sababu zipi ambazo zilifanya waachane na Chama na ni sababu zipi ambazo wamefanya wamrudishe Chama, kwa sababu kwa mazonge mazonge ambayo alikuwa anayafanya Chama, ikifika wakati wa usajili, wakati ambapo wameperform, unajua Chama alikuwa anawatesa sana Simba, kawanyanyasa sana Simba kama unakumbuka vizuri. Je, akija kuonyesha huo umuhimu na akaonekana kuwa na thamani zaidi, atabadilika?
Samahani.
Hatawasumbua tena? Kwa hiyo ina maana Simba kama ataendelea kuwasumbua, ina maana wameshindwa kumove on. Yaani Simba wamemrudia X na X bado anaendelea kufanya nini? Anaendelea kuwatawala. Sio vizuri? Kwa hiyo kiuhalisia hilo litakuwa ni tatizo lingine. Yeah, of course. Ila ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye kwa uzoefu aliokuwa nao, ufalme aliokuwa nao Simba as a legend, binafsi mimi nafikiri kwa mpira wetu wa Tanzania anaweza kaongezea kitu. Anaweza kaongezea kitu. Lakini issue na maswali magumu ambayo viongozi wa Simba inabidi waulizwe, wamefeli kupata replacement ya Chama tangia ameondoka?
Hilo ndilo jibu sahihi.
Sio jibu, swali. Sasa jibu sahihi wanapaswa kutupa wao baada ya kumsajili Chama. Bismillah, vizuri, inabidi watuambie sababu zipi zimefanya wamrudishe Chama, sababu zipi zilifanya wakose replacement ya Chama, na sababu zipi zimefanya wanandii washindwe kumpata mrithi wa Chama. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mwisho wa siku inabidi waulizwe na wajibu kiufasaha zaidi.
Sawa, in general usajili wa Simba, yapo maneno mengi ambayo yanazungumzwa hasa ni kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. In general maingizo ambayo yanaingia Simba kwako yapo?
Maigizo ni mazuri, ni mazuri na wanagusa sehemu muhimu. Hii inaweza ikawa boost morali. Huu usajili wa Simba unaweza ukawa boost kidogo. Hata timu ikabadilika kwa sababu kuanzia mashindano yale ya nandi ya Mapinduzi kuja mpaka mechi ya Mtibwa, kama umefuatilia vizuri, Simba wanacheza slow sana yani. Kwa wale wachezaji waliokuwa nao Simba haonyeshi kabisa ile hali ya kupambana, hawaonyeshi ile desire ya mafanikio. Lakini kitendo cha kuja hawa wachezaji wapya hawa wakina Ture, wakina Kibabage, umeona huyo Chama mwenyewe kwa sababu wanataka kuapprove watu wrong ambao wanamsema, lakini pia wanamtaka Mamadou Sy, umeona, kutoka APR, umeona.
Pia.
Lakini pia kama haitoshi pia wamemsajili Libasse Gueye. Kuna eneo inaweza ikawa boost kwa kiwango kikubwa sana. Bado Simba pia anasajili, kwa sababu nipata tetesi ya kwamba wanasajili tena kiungo mwingine tena mshambuliaji. Umeona, wanapambana kupata huyo kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo inaweza ikawa boost, na kuwafanya Simba angalau waweze kurudi kwenye kile kiwango chao. Lakini tuwape muda hao ambao wanasajiliwa kwa sababu is not easy.
Sio rahisi yani kuweza tu kuingia kwenye kikosi hapo hapo ukaperform, haiwezekani. Ila inatokea. Umeona, unaweza kushangaa limeingia Liture pale Afrika likaperform. Shangaa kaingia Kibabage kauwasha moto. Chama watu wanaanza hata kuimba Chama Chama.
Kwa mashabiki wa Simba watulie, furaha inakuja, si ndio hivyo?
Shangaa. Yeah, of course. Of course. Umeona, japo mimi sitaki kuhakikisha sana kwa sababu bado mashabiki wa Simba wana machungu. Uongozi umeshindwa kabisa kuwasikiliza. Umeona? Kwa hiyo tukisema kwamba tuhakikishie kuhusiana na furaha, wanaweza wakaniomba hata mimi makofi, kukutana na mimi. Wanaweza wakaniomba makofi. Wana hasira sana kiukweli.
Kwa hiyo
Na kwa sababu uongozi umeshindwa kufanya nini? Umeshindwa kuwasikiliza.
si muda wa kuongea na kumaliza.
Si muda wa kuongea na kumaliza kwa sababu shida kubwa ipo kwenye uongozi. Umeona, shida sio wachezaji kusajiliwa kama hivi, unaona wanasajiliwa wachezaji wazuri, wana uwezo.
Sawa.
Shida ni uongozi, commitment yao, namna ambavyo wanavyoisimamia timu. Hapa kumekuwa kuna shida kubwa sana. Na kibaya zaidi wamekuwa hawataki kuwasikiliza wanachama na mashabiki wa Simba. Hii kidogo inafanya hata mashabiki wa Simba warudi nyuma, lakini hawana budi mashabiki wa Simba kuisupport klabu yao, kwa sababu bila kuisupport klabu yao kaka, nani mwingine ataisupport? Na ndio maana mimi siungi mkono hata wao kugomea mechi eti kutokwenda kushangilia timu yao. Hakuna kitu cha namna hiyo. Sio vizuri. Hakuna maandamano na namna hiyo. Mimi nilikuwa nafikiri wangeplani namna nzuri ya kuweza ku protest, kuandamana na kuonyesha hisia zao ya kwamba uongozi mnachokifanya sio sahihi. Kwenye mechi labda ya Esperance de Tunis ile mechi ya Esperance de Tunis. Wangetenga itakapofika dakika 15. Mashabiki wajitokeze kwa wingi, ila itakapofika dakika 15 mechi ya Esperance de Tunis, wote wanainuka wanatoka kwa pamoja, alafu wanakaa kama dakika moja dakika mbili, wanarudi, wanainua mabango ya kuonyesha kwamba kuna kitu hawakihitaji.
Na tano. Jitu kwa pamoja.
Ndio wenzetu wanafanya protest hizo. Nakumbuka mechi ya Wolves ilikuwa ya ligi kuu, walicheza nafikiri sijui na Leeds sijui na walifanya hivyo, na mara nyingi nimeona wenzetu wakiwa wanafanya hivyo, lakini sio kugomea kuisupport timu kwa sababu ile timu yenu, sio vizuri, sio timu ya viongozi. Kwa mkigoma kwenda viwanjani kabisa, inaonekana nyinyi mpo kwa ajili ya matokeo mazuri, sio matokeo mabaya. Lakini inabidi muisupport timu yenu katika vipindi vyote, matokeo mabaya, matokeo mazuri, mnapaswa kuisupport timu yenu. Kwa mimi kama wakiamua kuprotest kwa ajili ya viongozi wao, hata kama mfanya usajili mzuri kiasi gani, Simba wanaweza kaboost morali wakaja kufanya vizuri. Wasisahau hilo swala. Kwa sababu wana kawaida ya kusahau. Usiona hapa Simba amefanya usajili mzuri, unaweza kushangaa akishafanya.